MySQL and database. Na leo tuangalie function inaitwa OR function. OR function hii ni function ambayo ipo inaenda opposite na AND function. Tunaposema OR function, manake kunakuwa na criteria zaidi ya moja, lakini ikisatisfy criteria moja, basi function itafanya kazi sawa sawa kama inavyotakiwa. Yaani maanake itatoa jibu sahihi kama at least ikiwa condition moja hapo imekuwa sawa sawa. Tofauti na kule kwenye AND ambako tulisema lazima condition zote zile zinatoa jibu sahihi ndio zitaleta jibu. Kama kitokea moja leti jibu sahihi, maana itagoma, hiyo ndio AND function. Lakini kwenye OR function at least akiwa mmoja akitoa jibu sahihi, basi function itafanya kazi. Kwa mfano tuandike hivi, labda tuandike select all from student where sex equal to female, where sex equal to female or score greater than 50. Sasa unaona ukiangalia hapa amesema where sex equal to female or score greater than 50. Maana yake nini? Tulitegemea ingekuwa kama ni AND function hapa ingeleta wasichana tu, maana ingeleta wenye female tu. Lakini ukiangalia hapa yenyewe imeleta wasichana, sawa, maana imesatisfy condition ya kwanza, imechukua wasichana ambao sawa, vile vile kaleta ikachukua au wenye marks kubwa juu ya 50. Ukiangalia hapa imechukua na wavulana, lakini wavulana wote waliowachukua ni wale wenye marks kubwa juu ya 50. Nadhani umeelewa jinsi gani OR function inakwenda hivi. Kwa hiyo jinsi zile unapokuwa na implement kwenye database yako, utakuwa unaangalia je, ni wapi utumie OR function na ni wapi utumie AND function. Ndio tumeelewa vizuri kabisa. Hebu afa tugeuze hapo, tuseme labda where score less than 20, less than 20 and or not and or sex equal to male. Je, tunaita result gani? Ukiangalia hapa tumesema condition iwe chini ya 20, si ndio? Au kama ikikosekana chini ya 20 basi ilete ikiwa sex ni wavulana. Utaona hapo kuna wavulana imewaleta ambao wana marks kubwa zaidi ya 20. Hiyo ndio jinsi namna OR function inafanya kazi. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Vile vile unaweza ukashare video zetu. Asante sana.